Msanii wa filamu nchini Tanzania Kajala Frida Masanja kupitia posti zake mbalimbali ambazo amekuwa akizituma kupitia kwenye Insta story yake zinaendelea kuashiria kwamba ni kama anaumizwa hivi na penzi la Harmonize tokea ametengana naye. Tunafahamu Harmonize kwa sasa yuko Dubai akiendelea kula raha na mpenzi wake mpya Brianna, na tumemwona pia akiwa kwenye desert, by the way, kwenye jangwa lile, ufuko wa jangwa ambao watu wengi zaidi ambao wakiwa wanaenda Dubai, yani usipofika pale ni kama unakuwa haujamaliza zile baadhi ya mambo zako ambazo unakuwa unazihitajia, yani kula ile raha mabata kamili la kipande cha Dubai. Kupitia posti aliyoichapisha mwanamama huyo ameandika kwamba "Hata simkumbuki, ukuta alishaona na mjinga mwezi huko", jambo ambalo wengi wamekuwa wakisema kwamba eti Kajala amekuwa akiandika maneno hayo kwa kuwa anaumizwa zaidi na penzi la Harmonize baada ya kumwona star huyo ameanzisha mahusiano na mzungu kutokea kule nchini Australia. By the way, Kajala ameandika kupitia kwenye Insta story yake kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, ujumbe ambao wadau wengi zaidi wamekuwa wanaweza kutafsiri katika namna ambao kwao wanaona inakuwa ni ya ubora zaidi. Licha ya ujumbe huo wa Kajala kuonyesha kwamba kama anaandika kutokumlenga Harmonize moja kwa moja, lakini walimwengu wanadai kwamba eti kabla ya Harmonize hajaanzisha mahusiano na mzungu wake Brianna, alikuwa haandiki vijembe hivyo kwenye Insta story yake, lakini zaidi alikuwa anatuma vijembe vya kumdhihaki Harmonize. Wewe, lakini tokea Harmonize amemtambulisha Brianna, Kajala amekuwa akiandika jumbe za kuashiria kwamba anaumizwa na mapenzi ya ex wake huyo, kwa maana ya star wa muziki wa Bongo Flava Jeshi Harmonize kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Kajala pia wiki iliyopita aliandika ujumbe kupitia kwenye Insta story yake ambao ulisomeka kwamba "Sina mtu niliyeachana naye, ila nina mfano wa nini nisifanye tena." Kutokana na maneno hayo ya Kajala, walimwengu wanadai kwamba moyo wake unauma kwa sasa, anaumia, lakini anashindwa kusema tu ukweli yani. Lakini pia mrembo huyo hakuishia hapo. Aliendelea kuandika tena ujumbe mwingine ambao ulisomeka kwamba "Mapenzi hayaumizi, ila ukimpenda mtu ambaye sio sahihi utaumia." Je, maneno hayo ni kweli Kajala anaumizwa na penzi la Harmonize Konde Boy Jeshi na mzungu wake Brianna ambaye yupo naye kwa sasa nchini Dubai, ambapo anafanya show nchini humo kwenye moja kati ya concert ambayo inatarajiwa kufanyika Novemba 26 mwaka 2021? Unadhani Kajala Masanja anaumizwa kweli na penzi la Harmonize kutokana na jumbe hizo mbalimbali ambazo amekuwa akizituma kupitia kwenye Insta story yake, ama ni maneno maneno tu kama maneno mengine tu, hakuna uhusiano wowote wa mapenzi ya Harmonize na Brianna? Sasa inabidi uweke maoni yako hapo chini, lakini pia unadhani kwa upendo wako nini haswa kinamfanya kwa sasa Kajala Masanja aandike jumbe hizo zito ambazo zinatafsiriwa kama ni kijembe kwenda kwa ex wake, kwa maana ya Harmonize, ambazo mwisho wa siku zimekuwa zikichukuliwa ni kama anamlenga Harmonize hivi? Sasa weka maoni yako hapo chini bila kusahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii kwa habari mbalimbali za udaku na burudani. Mimi naitwa Mpapuki na nakukumbusha kusubscribe one more time kwa ajili ya kuendelea kucheza kwa ukaribu zaidi na taarifa mbalimbali za burudani kutoka Bongoland hapa nyumbani Tanzania na hata nje ya mipaka Tanzania. Yeah. Msanii wa filamu nchini Tanzania Kajala Frida Masanja kupitia posti zake mbalimbali ambazo amekuwa akizituma kupitia kwenye Insta story yake zinaendelea kuashiria kwamba ni kama anaumizwa hivi na penzi la Harmonize tokea ametengana naye. Tunafahamu Harmonize kwa sasa yuko Dubai akiendelea kula raha na mpenzi wake mpya Brianna, na tumemwona pia akiwa kwenye desert, by the way, kwenye jangwa lile, ufuko wa jangwa ambao watu wengi zaidi ambao wakiwa wanaenda Dubai, yani usipofika pale ni kama unakuwa haujamaliza zile baadhi ya mambo zako ambazo unakuwa unazihitajia, yani kula ile raha mabata kamili la kipande cha Dubai. Kupitia posti aliyoichapisha mwanamama huyo ameandika kwamba Hata Simkumbuki ukuta alishaona na mjinga mwezi huko, jambo ambalo wengi wamekuwa wakisema kwamba eti Kajala amekuwa akiandika maneno hayo kwa kuwa anaumizwa zaidi na penzi la Harmonize baada ya kumwona star huyo ameanzisha mahusiano na mzungu kutokea kule nchini Australia. By the way, Kajala ameandika kupitia kwenye Insta story yake kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram ujumbe ambao wadau wengi zaidi wamekuwa wanaweza kutafsiri katika namna ambayo kwao wanaona inakuwa ni ya ubora zaidi. Licha ya ujumbe huo wa Kajala kuonyesha kwamba kama anaandika kutokumlenga Harmonize moja kwa moja, lakini walimwengu wanadai kwamba eti kabla ya Harmonize hajaanzisha mahusiano na mzungu wake Briana, alikuwa haandiki vijembe hivyo kwenye Insta story yake, lakini zaidi alikuwa anatuma vijembe vya kumdhihaki Harmonize. Wewe, lakini tokea Harmonize amemtambulisha Briana, Kajala amekuwa akiandika jumbe za